Kwingineko, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amekatiza likizo ya wabunge na kuwaagiza kuhudhuria vikao maalum siku ya Jumatano na Alhamisi kujadili na kupiga kura mswada wa marekebisho ya katiba. Katika ilani iliyotolewa na Muturi, bunge litajadili ripoti ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Ripoti hiyo iliibua maswali kuhusu uhalali wa pendekezo la mchakato wa BBI kuhusu utaratibu wa ugavi wa maeneo bunge.
Mbivu na mbichi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba itabainika kufikia siku ya Alhamisi, bunge la kitaifa litakapojadili na kupigia kura mswada huo ambao hatima yake ilifaa kuwa imeamuliwa kufikia juma la kwanza la mwezi huu. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akiwaarifu wabunge kuhusu vikao maalum siku ya Jumatano na Alhamisi wiki hii, ajenda kuu ikiwa ni mswada wa BBI, wabunge wakitarajiwa kujadili ripoti ya kamati ya pamoja kuhusu sheria na kisha kujitosa debeni kupigia kura mswada huo. Wenzao katika bunge la seneti wakisubiri matokeo ya kikao cha viongozi leo jioni chini ya unahodha wa Spika Ken Lusaka aliyepokea ripoti ya kamati ya sheria.
I'll be consulting with the leaders of majority and minority to see if a special sitting will be necessary for us to look at the report. If not, then we'll table it and discuss it when Senate resumes on 11th of next month.
Kamati ya sheria katika ripoti yake ilisema waliokarabati mswada wa BBI walikiuka taratibu za katiba walipopendekeza ugavi wa maeneo bunge mapya 70 yanayopendekezwa na kuwa jukumu hilo ni la tume ya uchaguzi nchini IEBC. Aidha, kamati hiyo katika ripoti yake ilisema mengi ya mabunge ya kaunti yalijadili na kuidhinisha mswada gushi uliokuwa na dosari,
And we have taken note of that typing error, and that affected 32 county assemblies. That is captured in our report. We may be wrong, but that is the fact.
msimamo uliozomewa na jopo la viongozi wa wengi katika mabunge hayo.
If indeed it's true that some county assemblies debated any bill that may have had typographical errors, they can and will most definitely be corrected either by Parliament or the Attorney General's General Office.
Suala la ugavi wa maeneo bunge mapya 70 yaliyopendekezwa na BBI limegeuka kaa la moto, huku baadhi ya viongozi wa eneo la Luo Nyanza wakidai kinara wa ODM Raila Odinga alichezewa shere. Hata hivyo, wabunge kutoka ngome ya Odinga wanasema ngoma ya BBI bado inarindimwa.
We urge all Luo leaders, all our people in our four counties of Siaya, Kisumu, Homa Bay, and Migori to ignore any negative forces, ignore those who want to do things the same old way, and embrace BBI and support President Kenyatta and His Excellency Raila Odinga.
Awali seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo walijitokeza kimasomaso kudai mchakato wa BBI umetekwa nyara na maafisa wenye ushawishi mkuu serikalini walio na njama ya kumwacha Solemba Odinga mkesha wa kinyang'anyiro cha urais, msimamo uliopuuziliwa mbali na kundi la Wandayi.
We have full confidence in President Kenyatta and His Excellency Odinga to take care of our interests as a community in the run-up to 2022 and beyond.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.